A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa yote anayotumiminia kila dakika tunayoishi, kuamka salama, hata kama unaumwa, hata kama una huzuni, hata kama una mazito, una matatizo, au hata kama una raha, wako wengine zaidi yako wewe, wako wanaoumwa zaidi yako wewe, wako waliokuwa na raha zaidi yako wewe, wako waliokuwa na afya zaidi yako wewe. Kwa hivyo unashukuru kwa yale ulionayo, ndio kiasi chetu. Kila mmoja Allah anampa kiasi chake, hatukalifu wala hatudhulumu. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hapa tulipofikia kwa umri wetu. Tunamuomba tujalie wenye kumaliza umri wetu kwa njia inayomridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si uhodari, si kujua, si kusoma, lakini saa yote tuombe ya husnul khatima. Tuombe Mwenyezi Mungu atumalize umri wetu kwenye mambo yanayomridhi yeye, sio yanayoturidhi sisi. Binadamu haturidhiki. Leo Mwenyezi Mungu atatujalia tukumbushane nani kiegezo chetu, tumuige nani, tumfuate nani, tumtazame nani? Maana duniani kuna watu wengi wengi sana, na wengine hatuwajui, lakini wako kwenye ma TV, kwenye mamedia, kwenye mawapi. Tukiwaona tunapenda tuwaige, tuwafuate, wawe kudwa kwetu, wawe mfano kwetu, lakini la. Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza nini tufanye tunapoishi duniani, vipi tufanye na vipi tuishi pia, yapi tufanye, yapi tuyaache. Sasa ni wewe na mimi na mwingine, kila mmoja anachagua maisha yake. Binadamu sana hupenda kujifananisha na watu au mtu. Saa ingine mtu mmoja tu, mimi nataka niwe kama fulani, au watu wengi nataka niwe kama wao, maana huwa amewapenda au amempenda huyo mmoja. Leo wangapi wanajifananisha na maekta, maactress, waimbaji, wenye mafashion, wenye manini, tunawaiga, tunawaigiza waliosema Waswahili wengine. Kwa hivyo, au pia kuiga mavazi yao, maisha yao na mambo yao yote, wanavyojitengeneza, wanavyojiremba, wanavyojibadilisha, na sisi tukataka tuwe kama wao, lakini haiwi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa mfano wa nani tufate. Tusisahau sisi ni nani? Sisi ni Waislamu. Muislamu ataka awe mu'min, mu'mina, mcha Mungu, mwenye kufuata sharia, mwenye kufuata amri. Uislamu una sharia zake, una kanuni zake mpaka kwenye maisha yetu, sio tu kwenye kuswali na kufunga na kuvaa na kusoma, la. Uislamu umetufunza mpaka vipi kula, vipi kutoka, vipi kuzungumza, vipi kuamiliana na watu. Kwa hivyo Uislamu una sharia zake, una mpango wake, una mambo yake, ili sisi Waislamu leo tuwe waumini, tuwe wacha Mungu. Walioandaliwa aljanna au janna zote sio Waislamu. Lazima tufahamu haya mambo. Ni wacha Mungu, ni wenye takwa, wenye kuweka amri za Allah mwanzo, wenye kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yote, sio kuchagua chagua, wenye kukifuata kitabu Qur'an al-Karim, ndio mwendo wetu. Kwa hivyo nani tumuige, nani tumfuate? Allah pia ametuambia, akatupa mfano wa kuiga ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muigeni, mfuateni, mtizameni, mjueni huyu kipenzi changu aliishi vipi, alifanya nini, na pia mumjue na mujue yale aliyowafunza, aliyowaachia leo amana, mwendo wake, maisha yake, tabia zake. Na pia tuna masahaba wale wapenzi wake, rafiki zake, tuna wake zake, tuna watoto wake, tuna jamaa zake. Tuwafuate wale ndio waliokuwa na imani ya kweli.
Walioamini Uislamu sio kwa kusema tu shahada, sio tu kwa kusali, sio tu kwa kwenda haji, la, lakini waliujua Uislamu kuwa ni kujitolea nafsi yako, kusalim nafsi yako kwa Mwenyezi Mungu, kusalim nafsi yako kwa sharia zake na maamrisho yake na makatazo yake. Tukifata mfano wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatupotei njia. Hata masahaba wake wale waliokuwa wanamfata yeye, tuchukue mifano yao. Wake zake walikuwa ummahatul mu'minin, waliosafika, waliokuwa wasafi, waliokuwa na mwendo mzuri, tuwafate. Haitoshi kuwa mimi nimechukua jina la mmoja katika wake zake au watoto wake basi likawa ndio hilo, la, halijatosha. Tuliheshimu hili jina, tulienzi hili jina na tufate mwendo alioishi huyu mtu mwenye hili jina, maana majina yalianza na wao. Ikiwa unaitwa wewe Fatima, Maryam, ikiwa unaitwa wewe Khadija, Hafsa, ikiwa unaitwa wewe Maimuna na hakadha. Kwa hivyo tufuate lile jina, tuliheshimu. Leo wangapi wana majina mazuri lakini wanafanya mambo yaliyokuwa hata hayasemeki. Mwenyezi Mungu atuhidi. Kwa hivyo masahaba pia, unampenda Saidina Umar, jua stori zake, jua maisha yake. Saidina Abubakar, Muadh bin Jabal, wote hao tuwajue waliishi vipi, walifata nini, walisikiliza nini. Sahabiyati wanawake wako wamejaa, kina Bibi Nusaiba walifanya nini? Wote hao tuwafate mwendo wao. Bibi Aisha alikuwa nani? Hakuwa tu mtoto wa Saidina Abubakar radhiallahu anhu, wala hakuwa tu mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa mwalimu wa kwanza kwa masahaba. Leo wapi sisi na ilmu? Na mwanamke akitoa ilmu anatukanwa, anaambiwa, anasemwa vibaya. La, huyu mwanamke mtukufu, lakini alikuwa ndiye mwalimu wa kwanza kwa wanaume. Hakuwalekea, hakuwakalia, lakini sauti yake. Leo tuko wapi na ilmu? Tuko wapi na kutafuta ilmu ya dini yetu, alafu tukawaeleza wenzetu, ukazungumza maneno yaliyokuwa ya kweli, maneno yaliyokuwa yana maana, yana hikma, yale uliyoyajua wewe ukayatangaza. Basi nani kigezo chetu? Tutamfuata nani? Tutamwiga nani? Na waja wema wengi wako, tutizame walifanya nini, walikuwa vipi na maisha yao. Dunia ni hii hii, ndugu yangu, dunia haijabadilika wala haitobadilika mpaka ifike saa Kiyama. Kikisimama, dunia itabadilika, watu wote wataondoka, kila kitu kitabadilika, kitaondoka, kitaharibika. Kwa hivyo dunia waliishi wao ni hii, na dunia tunayoishi sisi ni hii, lakini yaliyozidi ni maasi, ndio yamezidi sasa. Mambo mengi dunia imechafuliwa na huyu binadamu mwenye haijachafuliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaichafua dunia alafu tunasema dunia mbaya, dunia imechafuka. La, tunaona mambo mabaya tunasema ni maendeleo. Sio maendeleo, lakini ni kutokomea. Kwa hivyo leo Ramadhani imekwisha, ndugu wapenzi, tumeizungumza Ramadhani yote na baada ya Ramadhani, lakini kama tulikuwa wacha Mungu kweli mwezi wa Ramadhani, Ramadhani imeshakwenda zake, hali ucha Mungu wetu umebaki? Maana Allah anasema la'allakum tattaqun, takwa ibaki, takwa izidi, takwa iendelee. Imekwisha, zilikuwa ni siku chache, ayyam ma'dudat. Basi tujiulize vipi imani zetu, na tuangalie vipi zilikuwa imani za masahaba kabla ya Ramadhani. Miezi 6 wanajitayarisha, ukisikia sio wanajitayarisha kwa kununua na kuandaa na kuweka sambusa ndani ya friza na makachori ndani ya friza na kupanga listi, utamwalika fulani na alan, au utanunua kitu hichi na kile, utabadili nyumba mafanicha, utabadili mapazia, makape, utasafisha nyumba. La, walikuwa hawajitayarishi hivyo. Imani zao, nyoyo zao, akili zao, kuwa unakuja mwezi wa kuzidisha amali njema. Kwa hivyo nguvu yao wakawa wanaitumia kwa kutumikia yale mazuri mazuri fi Ramadhani. Ramadhani ni mwezi ambao wa kuongeza ongeza, maana thawabu zake ni kubwa. Ikiwa kila siku ukifanya kheri unapata 10, 1 kwa 10, lakini Ramadhani mamilioni.
Kwa hivyo ikiwa wewe haukuzoea kufanya mazuri kabla ya Ramadhani, basi Ramadhani itakuja utayafanya labda, lakini ikisha Ramadhani au mwisho mwisho tu siku mbili tatu, wiki imebaki, utarudi chini na utafanya yale uliokuwa unayafanya. Na ikiwa pia nguvu yako huitumii vizuri, baada ya Ramadhani utarudi kule ulikotoka, utasema ah, Ramadhani ishakwisha. Ramadhani imekwisha, lakini ikiwa sisi tuko hai bado tunahitajia kuendelea na mazuri na kuendelea nayo na kuzidisha. Uislamu ni ule ule, ndugu mpenzi. Ikiwa mwezi wowote ule tunatakiwa tumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kufanya ibada zetu kamili zinavyotakikana kwa sharia zake na mambo yake. Tuko kwenye umma bora, basi tuwe wabora kwa kila siku tuliopea na Allah Subhanahu wa Ta'ala hadi ifike siku yetu ya mwisho. Ramadhani ilikuwa ni msimu wa kuongeza, nasema, lakini kufanya mema ni kila siku, ni kila dakika unayoishi, kila dakika. Maana dakika hii unafanya mema, dakika pili huko tena umeshakufa. Dakika hii unafanya maovu, dakika pili ushaondoka, mwisho wako utakuwa vipi? Tunamwomba Allah husnul khatima. Mbona tumeanza kubadilika? Hijabu zimewekwa upande, makucha yamerudi, macutex yamerudi, mabandiko mabandiko yamerudi ya kila aina, rusha roho zimeanza, mabalaa mengi, na bado ndio kwanza tuko kwenye Shawwal. Hata Shawwal wenyewe hatujaimaliza, ndio tuko kati. Je, tukifika baada ya miezi 6 tutakuwa wapi? Tutakuwa vipi? Ndio pale tena ikibaki mwezi Ramadhani haijaja, vishindo vinakuwa vikubwa. Ramadhani, Ramadhani, Ramadhani inakuja, jambazi anakuja, mwizi anakuja, balaa zinakuja, au ni rehma zinakuja, na maghfira kwa wingi na thawabu kwa wingi, milango ya pepo imefunguliwa. Ramadhani ni ya kuzidisha, sio kwa tufanye ibada kwa nguvu Ramadhani, tukeshe siku 10 za mwisho zote mimi nitakesha, lakini baada ya Ramadhani una haja ya kukesha. Uamke 1 hour kabla, saa moja kabla ya alfajiri, masaa mawili kabla ya alfajiri. Lakini tulijichokesha tukafanya kazi kwa nguvu, hatukuzoea. Alafu tena Ramadhani imekwisha, ah, mimi siamki kiamul layl bwana, mimi nitalala alfajiri ikiadhiniwa nitaamka. Unakosa. Sio ile alfajiri inayopotea, alfajiri itakwisha, utatoka jua, itakuwa siku, lakini imekwenda. Kama tulikuwa tunasali qiyamul layl, nasema tuendelee nazo. Mbona nyoyo zimeshageuka, zimekuwa ngumu, hatuna tena ile mapenzi ya Ramadhani, hatuna tena ile kutoa. Kutoa ni kwa kila siku, sadaka ni kila siku, sadaka ni kila dakika, kila siku ukiweza. Sadaka, hata maneno mazuri ni sadaka. Kumtizama mwenzako kwa rehma ni sadaka, kumtolea salamu ni sadaka. Sio lazima pesa wala chakula wala nguo. Mbona Ramadhani tulitoa sana, basi inatosha? Vile vimeshakwenda, vinatungojea, inshallah tutaviona vizuri tulivyovifanya. Lakini Ramadhani imekwisha mpenzi, tuendelee na wema, tuendelee na ihsani, tuendelee na kutoa maneno mazuri, fikra nzuri, mapenzi yetu, muamala na watu. Waja wema, wacha wa Mwenyezi Mungu ni wale waliosifiwa. Waja wema na wenye takwa ni katika Waislamu waliosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allah wa ridwan, unawaona saa yote wanasujudu, yani mchana kwa wakati sala zao, usiku wanasujudu sana na kuomba na kulia. Hakuna aliyekuwa hakukosa, sote tunakosa. Usiseme mimi sina makosa. Huna makosa, huna haja, huna haja, huna mazito. La, usiku ni wakati umemakinika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawasifu hawa, ukiwaona utawaona wanasujudu, wanaswali, wanafanya khairat, wanaomba maghfira, wanaomba msamaha kwa wenzi wao. Yabtauna fadlan min Allah wa ridwan, wanataka mema kutoka kwa Allah, malipo yao na ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wao daima ni wenye kusujudu kwa Mola wao na kutafuta ridha zake na yale mazuri aliyowaandalia. Inshallah ndio sisi sote ufe wakati maalumu, mwezi maalumu tufanye hayo, lakini kila siku unaweza rakaa mbili usiku fi jawfi al-layl, na sala zako mchana kwa wakati, kwa amri zake, kwa shuruti zake, kwa namna yake. Sio kuswali haraka haraka kwa sababu na haraka, sio kuchelewesha sala zako. Na nyongeza zake ziko mchana pia, sunna kablia baadia zipo, na Qur'ani tusisahau, na adhkari tusisahau. Yote haya ni nyongeza nyongeza nyongeza, tunapanda daraja kwa Mwenyezi Mungu. Hatupendi tuwe katika hao waliosifiwa, wanaotafuta ridha za Allah, wanaotafuta mapenzi ya Allah, tuwe katika wao, tuwaige masahaba. Nasema waja wema leo tunao, wanawake wema. Hakikisha marafiki zako ni wale wanaofanya kheri, wanaokaa karibu na Allah. Mkikaa nao mnazungumza mambo yenye kheri, mambo yenye faida. Lakini marafiki wakiwa ni wale wanaotaka fashion tu na dunia, na kusema watu na kusema mayaya na kusema waume, kusema wake, hao si marafiki, hao maadui. Hao ni maadui, na hao kesho watakimbiana. Walikaa kigurupu, lakini kesho wanakimbiana, maana kila mmoja na mzigo wake. Tutafute marafiki wale ambao watatukumbusha kheri, watatukumbusha akhira, watatukumbusha Uislamu wa kweli ni upi. Tufungamane nao ili na sisi tupate mema yao na harufu zao. Utaweza kubaki mcha Mungu utakapomuelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno yake, amri zake, ama usome ama usikilize au usomeshwe au uulize ujibiwe. Mwenyezi Mungu kaamrisha hivi na hivi na hivi, jamani, sawa? Kakataza haya, sawa? Uliza kama hujui. Uislamu hautaki kujifanye mjuaji kila kitu wajua. Kwani wewe nani utajua kila kitu? Huwezi kujua kila kitu. Utayajua mambo mengine huyajui, utayafahamu mambo mengine huyafahamu. Kwa hivyo lazima tuulizane, tukumbushane, tufundishane, ndio tuwe umma bora. Utaweza kubaki mcha Mungu, lakini ucha Mungu ni upi? Ucha Mungu ni vipi? Unaweza kusema ucha Mungu ukamwambia mtu akaona ucha Mungu labda kuvaa julbab au mwanamume kuweka ndevu, mwanamke kuvaa sawa sawa akajistiri ndio ucha Mungu. Hayo ni mavazi, ni uniform ya Kiislamu, ni uniform ya mu'min mu'mina akifanya hayo. Lakini ucha Mungu hauko kwenye nguo wala kwenye shakil. Yani wewe ukimwona mtu kavaa, mwanamume anavaa suruali na shati, utasema huyu si mcha Mungu? Na mwanamke amevaa majulba, utasema huyu ndiye mcha Mungu, huyu ndiye mtu wa peponi? La, ni vitendo vyetu. Ameamini Muislamu, ameamini, lakini imani ikae kwenye nafsi, kuna mambo yake, kuna namna yake. Usimjaji mtu na usimdharau mtu, maana hujui mambo anayoyafanya. Kuna mengine ya siri anayofanya yeye na Mola wake. Hata kama unamuona kwenye mabaya, wewe kazi yako ni kumnasihi tu basi. Na ukimwona mwenye kufanya kheri, na wewe saidiana naye, na wewe ufanye kheri. Kwa hivyo ucha Mungu ni upi? Ili tuwe wacha Mungu, ili ubaki ucha Mungu wetu mpaka tuondoke duniani. Maana Allah anasema la'allakum tattaqun. Hii iko kwenye aya ya siyam, haiko mahala kwingine, iko kwenye aya ya siyam na kwingine iko ili muendelee, ili mufuzu, ili lakini tunazungumza kuwa tulifunga Ramadhani ili tubaki wacha Mungu na ucha Mungu wetu uendelee na uzidi. Ni upi ucha Mungu huu ambao utusaidie tubaki wacha Mungu mpaka Ramadhani nyingine tukiwa tumejaliwa umri? Ucha Mungu una mambo manne, ndugu wapenzi. La kwanza ambalo ni kubwa na muhimu sana kwetu ni kumwelewa Allah subhanahu wa ta'ala. Hofu, hofu ya Allah, khauf min aljalil, hofu ya Allah, hofu ya Allah, tumuogope, Atumwelewe, tuelewe na amri zake na maneno yake, maamrisho yake, makatazo yake. Hofu ni kuogopa usifanye dhambi. Kumwogopa Allah ni kuogopa usianguke kwenye maasi na ukatoseka ndani mule, ukazama, ukabaki. Hofu yako hiyo, mimi nimefanya makosa lakini niamke niombe msamaha na nsirudi. Taubatun nasuha. Toba anaitutubia sisi dhambi zetu ni Allah peke yake. Kwa hivyo anataka, ametuambia tubu ila Allah taubatan nasuha, na murudi muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu, lakini msamaha wa kweli. Kwa hivyo hofu ya Allah ni kufanya mema, na ukianguka kwenye mabaya ukakosa ukafanya dhambi, sisi binadamu hakika urudi haraka haraka, uamke uombe samahani. Manabii waliokosa pia waliomba samahani haraka haraka, hawakusema kesho, mwaka ujao, nikipata hichi, nikifanya hichi, nikienda mahali fulani, la, ngoja niende Maka taomba msamaha. Msamaha huko Maka. Maka kuna mambo yake, msamaha unao mwenyewe. Kwa hivyo hofu ya Allah ndio ucha Mungu, asasi yake. Na kila kitu kina asasi, kina foundation. Nyumba ina foundation, msingi, ili nyumba isimame. Sisi binadamu tuna foundation ambayo ni mgongo wetu, ndio tusimame. Wenye kupata maradhi ya diski wanatabu maskini. Kwa hivyo asasi ya ucha Mungu ni kumwelewa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuelewa amri zake, kufuata bila ya kulazimishwa, bila ya tabu. Nasema utakosa, lakini rudi, fuata amri upate ridha zake, upate pepo zake, upate mapenzi yake. Maisha ya takwa ni daiman unavyoishi duniani. Baraka zitakujia, kheri zitazidi, balaa zitakuondokea. Nyoyo tuzifungamanishe na Allah, zishtuke kwa ajili ya Allah. Wajilat qulubuhum, wamesifiwa hawa watu wakisikia jina tu la Allah, wakisikia ile Allahu Akbar, basi nyoyo zinaruka, zinashtuka. Kwa nini? Oh, Mwenyezi Mungu anatajwa. Allahu Akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko chochote, kuliko hii kazi yangu, kuliko ile ninalofanya, kuliko usingizi wangu. Allahu Akbar, kama haijakushtua hauwezi kushtuka na kitu chingine, mpenzi, usijidanganye. Allahu Akbar mara ngapi kwa siku? Mara 5 tunaisikia, inaanza inatuita kwenye kufuzu, kwenye faida, tuache kila kitu. Basi ishtuke nafsi yako, nafsi ishtuke, akili ishtuke. Unataka kutoka nyumbani kwako, mara unasikia Allahu Akbar, acha safari yako, rudi sali, nenda na safari yako. Allahu Akbar, umelala, amka, wende ukasali. Allah hana shida ya sala zetu, lakini wewe una shida na Allah, na anatajwa Allah, Allahu Akbar, kuliko usingizi. Mwenyezi Mungu mkubwa anakuita kwenye kufuzu, amka. Usiseme namaliza kazi yangu, namaliza kupika nikaoge. Time za adhana tunazijua wapenzi, na siku hizi hatuna reason, maanake kwenye masimu pia unaweza kudownload time za adhana. Kwa hivyo wewe jipange kazi zako unafanya dakika 5 kabla ya adhana, wewe uko tayari, unaingojea adhana, unangojea ile kelima inayosema Allahu Akbar, unaisubiri pale, utapata khushuu kwenye sala yako. Maana ikiwa ushatawadha au ndio utakwenda kutawadha, una dua unasoma pale, halafu pale ushajitayarisha, nafsi yako iko kwenye sala, akili yako iko kwenye sala, hapa ndio khushu itakuja, na unasimama mbele ya Mola wako. Kwa hivyo sala yako utaisali vizuri. Lakini ukidharau ile Allahu Akbar, ujue sala yako utaisali ile parapara, huyo shaondoka, piga piga piga, puf, maasalama, Allahu Akbar, shamaliza mikuswali, shaondoa wasiwasi, shapumzika, nahisi raha, shaswali. Raha ni kuhisi sala, umeitengeneza sala kwa kalima ya Allahu Akbar ulivyoisikia. Wajilat qulubuhum, wakimsikia Allah anatajwa. Qur'ani inasomwa ikushtue, yale ni maneno ya Allah, si maneno ya mtu mwingine.
Si mashairi, si nyimbo, lakini unasikia Qur'ani inasomwa, zile aya unazisikiliza, nafsi inaruka. Zinatajwa aya ambazo za waja wema walioandaliwa pepo, unasema nami ya Rabbi nijalie katika wao. Yale maneno yanayosoma au mtu anasoma au wewe unasoma unasikia kwenye tepu, yanakushtua. Hii ndio hofu ya Allah, sio hofu ya kuwa atakupiga, atakuumiza, ama jambazi ndio tunawaogopa. Halafu tena takwa ni kuamin kwa kile kilichoteremshwa, amal bitanzil, ambayo ni kitabu kimoja basi, lakini kimekusanya kila kitu, dunia na akhera, maisha yako duniani, maisha yako akhera. Uamin anayoyasema Allah subhanahu wa ta'ala. So uamini ya watu ya Allah unayapinga. Ilikuwa zamani, ilikuwa hiyo wanaambiwa Mayahudi hakuna, hii wanaambiwa manabii waliotangulia hakuna. Qur'ani ni yetu. Kwa hivyo uamin kamil, uiamin Qur'ani na ujue Allah anakueleza nini. Hiyo ndio takwa. Lakini ukipinga pinga aya moja, basi hapo huna maana kabisa. Ya tatu kutuelezea takwa ili ibaki, qanaa bilqalil, utosheke na kile ulichonacho, ni kidogo ni kikubwa, lakini kwa kweli ni kidogo sana. Hata ukipewa mulku Suleiman pia bado hujapewa chochote. Kwa hivyo ukinae qanaa ndio utajiri wa binadamu, ndio heshima ya binadamu. Kwa hivyo utosheke kwa kile ulichonacho, usipapatike na kutaka vya watu ukavichukua japo kwa haramu, kwa dhulma, haina faida. Unakula haramu, wapi utakwenda kuelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maisha yako labda yatakuwa mazuri, we muuza bangi, we unakula mali ya watu, ya mayatima, ya nini, dhulma kila aina, utastarehe duniani, lakini hiyo sio starehe. Hiyo starehe ya nyani kukalia mkia wake, akanachoka anaondoka, anaruka huyo anakwenda. La, tutosheke kwa kile tulicho nacho. Halafu na ya nne ya takwa tuikumbuke saa yote, tusisahau, ni kujitayarisha, istidad yaum rahil, kufanya mipango na kuikumbuka saa yote, ujiweke ready anytime, ujue utakwenda. Kifo hakileti habari, lakini Allah alitueleza zamani kutoka Qur'ani imeshuka, kullu nafsin dhaikatul maut, nafsi zote zote zote, hakuna itakayobaki mpaka ye mwenyewe malakul maut mwisho ataambiwa chukua na wewe roho yako. Kwa hivyo hii yote ndo ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Haya hatuyafikirii fi Ramadhani, haya tuishi nayo yote haya manne tuishi nayo, ndio takwa itakapozidi. Wewe ukikumbuka anytime utakufa, kwa hivyo utafanya khairati nyingi, utafanya mazuri mengi, utajiweka sawa, hutodhulumu, hutofanya dhambi, hutokula haramu, hutosema uongo. Na ukikumbuka kuamini tosheke kwa hichi nilicho nacho, basi utajua kuwa ukitosheka na Allah maana unashukuru. Kutosheka ni kushukuru. Ukishukuru anasema nitawazidishia. Kwa hivyo ndugu wapenzi, hiyo ndio takwa tuliambiwa la'allakum tattaqun. Sasa kila mmoja ajiulize, Ramadhani imeshakuisha, leo ni 15 ya mwezi wa Shawwal, yani tushazipiga wiki mbili nje ya Ramadhani. Tuko vipi? Tumeanza kufikiria nini? Nia zetu zataka kufanya nini? Maana hujijui umri wako, waweza ukafika Ramadhani ya pili na we hala yako ushaibadilisha huko hahaha tu basi. Tuwe nayo haya yote umri wote, ili tuipate pepo na tupate mwisho mwema. Basi tutakuwa tumefunga sawa Ramadhani yetu, na tutaikuta Ramadhani yetu inatungoja, na yote tuliofanya Allah atatulipa kwa vizuri. Tumefunga Ramadhani nyingi sana wapenzi, lakini baada ya Ramadhani ndio stori ya kweli. Kama we unasali, Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala inakataza machafu. Lakini baada ya sala ndio sasa we hesabu yako sio kuswali. Umesali, imani unayo, umesali, umetimiza ile amri, nendeni mkasali. Lakini baada ya kusali ndio ile sala sasa itakuachisha mabaya.
Utayaacha munkar na ubaya na maasia na mabalaa baada ya kuswali. Sasa Ramadhani imekuja ni nyongeza nyongeza ya mambo kwa wingi wingi, makontena na makontena ya thawabu, lakini Ramadhani sasa ishakuisha. Nje ya Ramadhani tupo sasa, mpenzi, nje ya Ramadhani tukiyafuata haya manne, huo ndio ucha Mungu tulioambiwa, la'allakum tattaqun. Nasema miezi 6 kabla, na sisi pia tuwaige masahaba kuanzia hii Shawwali na kwenda miezi 6 yote baada ya Ramadhani, sisi tuko tunafanya mema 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 baada ya Ramadhani. Ikija miezi 6 mengine inasogea kule, sasa inazunguka kusogelea Ramadhani, tunazidisha miezi 6 baada, miezi 6 kabla, inakuwa mwaka huo, mwaka mzima tunaishi na uchamungu. Tutakosa, nasema tena, sisi binadamu tutafanya labda dhambi, lakini tuamke, tutubu, na Allah yeye kajiita mwenyewe At-Tawwab, mwenye kutubia waja wake. Na we kama kuna watu mmekosana, wasamehe. Usitake wewe tu kusamehewa dhambi zako na mabaya yako, na wewe wasamehe wenzako, ndio pale inakuwa raha. Usipowasamehe na wewe dhambi zako utazipeleka wapi? Kwa hivyo inshallah tuwe katika wale ambao tumeifunga Ramadhani yetu na sasa tunaihifadhi Ramadhani yetu kwa yale tuliofanya mazuri, tuendelee na mazuri. Usiswali tarawih, hakuna tarawih sasa hivi, lakini qiyama ipo, sunna za kufunga zipo, Qur'ani bado ni ile ile Ramadhani na sasa. Lakini Ramadhani thawabu zake ni nyingi zaidi, lakini sasa tusizikose hata hizo 1 kwa 10, kwani tunaziharibu? Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi, atuhifadhi, atunusuru, atuongoze ya Rabbi kwenye njia yake, na tuwe wenye kufuata mifano ya waja wake wema na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake na watu wake na watu wake, na sisi tuwe katika hilo kundi ili na kesho tukawe nao peponi. Walhamdulillahi rabbil alamin.